Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mshauri wa ajabu, amezaliwa. Mungu mwenye nguvu, amezaliwa. Mshauri wa ajabu, amezaliwa. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Apata ibe atata ubi mweno batenge mitema ubabo bomoneno abona baba utangele longelo siku alembe amami wetu Yesu aitane oyana lolutake na ya molo ni watoto yetu mitema ilo take lwaswake chabe mwana ombe twakanya ni kocha mpaka byose vile mwe maboo wengine jina la Yesu Kristo wetu mwamini. Amen.
Amen.
Na watoto yako. Wengine wanakuwa wanasend watoto kama SMS, waende na fulani. Yeah. Vijana tupo? Kule nyuma hakuna vijana. Vijana tupo? Tutasoma andiko tatu na nitaomba tusaidiane haraka haraka kwa kusoma. Mimi nitasoma pale ambapo tumesomewa kwa kitabu cha Luka, Luka sura ile ya kwanza mstari wa 26. Kiswahili cha kwetu nyumbani. Kiswahili cha kule utumwani tunasema Luka 1:26. Ni 26 ni Kiarabu. Mwingine atakwenda kunisomea Malaki sura ya 4 mstari wa 2. Malaki sura ya 4 na mstari wa 2. Na mtu wa mwisho atasoma kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Hizo ndo andiko ambazo tutashinda nazo, na zingine zote tutakuwa tukisema tu kwa mdomo. Na baada ya mimi kusoma, kijana wangu pale atakwenda kuomba Mungu aliye nyuma ya yule dada yule. Unaona huku kijana? Yeah, I talk with you, wewe. Kama ni James Nephew, kama mnasemaga nephew, kama nini sijui. Kiingereza ni chenu huko, mimi sijui Kiingereza. Mimi nasoma Luka 1:26. Nilisema mwingine atasoma Malaki 4:2 na mwingine atasoma Mika 5:1-2, na baada ya kusoma kijana pale atakwenda kuomba. Ninasoma kwa jina la Yesu. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu aliyeona Malaki 4:2.
Malaki sura ya 4 mstari wa 2 unasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Amen. Twende na Mika 5:1-2 aliyeona tayari?
1:2, Mika sura ya 5.
Ndio.
Sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi.
Vikosi.
Yeye amemuhusuru watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Amen.
Karibu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tayari? Mseme kwa sauti kubwa. Watoto tayari? Hey, wa mama mbona hamjahamasisha tu? Twende. Watoto tayari? Okay. Leo tutasema neno linalosema kwamba jitabirie. Jitabirie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tuko kwenye mkutano wa Christmas. Christmas tunaona Yesu anatabiriwa. Yesu anatabiriwa, na Yesu ametabiriwa na manabii wengi, wengi sana. Wengi katika Agano la Kale, lakini pia katika Agano Jipya ametabiriwa kwamba atazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaone manabii ambao walitabiri katika Agano la Kale kama vile huyo ambaye tumesoma hapa Mika, Malaki, Yoeli, Isaya, walitabiri kuzaliwa kwa Yesu na wengine wengi. Lakini hapa ambako tumesomewa katika Luka sura ya kwanza na mstari wa 26, nataka tutoe kitu kimoja, labda unaweza ukahisi kwamba vile vyenyewe wanasemaka ni kama vile viko na ukweli hivi kabisa. Yesu kama amezaliwa mimba imeingia mwezi wa sita. Hivi kabisa kabisa mwezi wa 12 tu tunasherehekea Christmas. Hivi ni mtoto gani anaweza kuzaliwa kwa miezi 6 na akaishi? Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko linaleta kidogo utata, na huu utata ni kwa sababu ya wale wapinga Kristo tunaoishi nao mpaka sasa. Japo mpinga Kristo hajaruhusiwa kuanza kazi rasmi, lakini kuna maagenti wa shetani ambao wanaopinga kazi za Yesu, na hao ndio wanaozusha vitu vingi kwa ajili ya kukwamisha Wakristo kutokuhudhuria kwenye maibada, kuleta shida nyingi kwenye Wakristo na mawazo mengi ya kuweza kusababisha watu wasiabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema malaika Gabrieli alitumwa kwa Mariamu mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninataka tujue hapa ulikuwa mwezi wa 6 gani? Mwezi wa 6 ambao malaika Gabrieli alitumwa sio Juni. Ukianza kupiga hesabu kwamba ni Juni, ni kweli utaangukia kwa wale ambao wanasema kwamba Disemba Yesu hawezi kuzaliwa. Japo kwamba Yesu hajazaliwa hii Disemba ambayo tunasherekea au ambayo tunaadhimia kwamba ni sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini na yeye pia hajadungwa mimba mwezi wa 6. Bali huu mwezi wa 6 ni mwezi wa 6 wa mimba ya Elizabeth. Tukisoma hapo hapo kwa Luka sura ya kwanza mstari wa 36, malaika anathibitisha kwa Mariamu kwamba huu mwezi ambao tuko nao ni mwezi wa 6 wa mimba ya Elizabeth ndugu yako. Kwa nini malaika agusie pia Elizabeth? Ni kwa sababu Elizabeth tokea aolewe alishakuwa mpaka mzee, alikuwa hajawahi kushika mimba. Wengine wanaweza wakamuita kwamba alikuwa mgumba, mtu ambaye hazae. Alikuwa mpaka ameshakuwa mzee. Mume wake aliitwa Zakaria au Zekaria, wengine wanasema hivyo. Na hawa ndio wazazi wa Yohana Mbatizaji. Walibeba mimba kwenye uzee. Ndio maana malaika alifanya reference na hiyo mimba ya maajabu aliyopata huyo, akaona kwamba hii nyingine ambayo wewe utapata hii ni ya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia Watemwede Jehova wanakuambia kuhusu huu mwezi wa 6, au Waislamu wanakuambia huu mwezi wa 6, wewe upige hesabu kwanza kabisa mwezi wa 6 amechukuliwa mimba, mwezi wa kumwambia hapana, sio mwezi wa 6 wa Juni. Sio mwezi wa kwamba mwezi wa Januari, Februari, Mei, Juni. Ni mwezi wa 6 wa mimba ya Elizabeth. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuone kidogo hapa pia kwenye andiko la pili. Andiko la pili tuliambiwa kwamba jua la haki litawazukia. Jua la haki litawazukia. Watu wengi wanasemaga kwamba sisi tunaabudu Sunday na ni siku ambayo ni ya kuabudu Mungu jua. Ni kweli, ukiangalia Sunday, siku ya jua, unaweza kuona kwamba ni kweli sisi tunaabudu siku ya jua. Shida sio siku. Hivi tukiuliza, shetani aliumba siku? Kuna siku mlisikia kwamba shetani anaumba siku, kwamba hii ndio siku ya shetani, hii siku ya Mungu? Hapana.
Ukisoma kwa Mwanzo sura ya kwanza kuanza mstari wa 4, tunaona kwamba aliyeumba siku ni Mungu. Aliumba vitu akasema hii siku moja. Hakusema siku ya kwanza Monday au nini, alisema siku moja, siku hii ya pili, akamaliza mpaka siku zote 7. Sasa hebu jiulize, siku gani ambayo shetani aliongeza kwamba hii siku ya 8 sasa ndio ya mimi shetani nimeumba? Hakuna. Kwa hiyo washika sabato, Waadventisti, Waislamu, wanani wanaweza kukuchanganya hapo. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, anaanza kuchanganya, wewe si mnaenda kanisani siku ya Mungu, mnaabudu miungu, ni siku ya Mungu jua, mnaabudu miungu, mwanzo kuja kuabudu kwetu siku ya posho, ndio siku ya Sabato. Hapana. Sisi hatuabudu jua, tunaabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu gani tunaabudu hii siku ya Jumapili? Ni kwa sababu ni siku ambayo sisi kanisa tulipata ushindi wa kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu walikuwa wanakaa katika giza. Giza gani? Giza ya dhambi. Jua la haki ambaye ni Yesu akatabiriwa kwamba atakuja kuleta nuru duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anajiita mimi ni nuru ya ulimwengu kwenye Mathayo 5:13. Anasema mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Yaani mimi ndiye ninayeweza kuangazia kila mtu ambaye maisha yake yamepatwa na giza. Kila mtu ambaye ameishiwa kabisa pozi, maisha yamekuwa magumu, mimi nikiingia kwake anaona nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana mtu ana giza ya magonjwa. Yawezekana kuna mtu hapa ana giza ya mashambulizi ya jamaa. Kuna mtu ambaye ana mashambulizi mengi, watu mpaka wanambebea taarifa ambazo sizo. Uko kwenye giza. Ni lazima ili jua la haki ujitabirie kwamba litakwenda kuwaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema leo utajitabiria. Sema najitabiria. Sema najitabiria. Ya, kama ulikuwa bado ukienda katika giza, leo jitabirie kwamba nuru imenizukia. Nuru imefanya nini? Imenizukia. Kwa sababu lengo la shetani duniani ni kuleta shida kwa watu, lakini lengo la Yesu ni kuleta nuru kwa watu. Tumetoka kwenye hilo andiko, tumalizie na hili andiko la mwisho. Tulisomewa katika Mika. Mika sura ya 5 na mstari ule wa kwanza na wa pili. Mika sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tuko pamoja lakini? Hatukawii sana kwa sababu unataka watoto washike hata kitu kimoja tu. Na wakubwa nao washike kitu hata kimoja tu kitasaidia. Katika Mika sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, Nabii Mika anatabiri kwamba watu watajikusanya vikosi vikosi. Watu watajikusanya vikosi vikosi. Baada ya kifo cha Mfalme Daudi, ambaye ni mfalme ambaye Mungu alituma nabii wake aende kumiminia mafuta ya ufalme. Daudi alipokufa, sitaki hilo historia kwa sababu ni ndefu na mnalijua. Aliyetawala kwenye madaraka ni mtoto wake Suleiman. Huyo Suleiman alitoka kwenye awara wa mke wake wa Daudi, sio mke wake wa ndoa. Na hilo lina shabaha kwa nini Mungu alitaka hivyo. Yule mke wa Uria ambaye mume wake alikwenda kuandikiwa nyaraka kwamba aende kufa vitani. Na hisi kuna mwalimu hapa alifundisha juu ya jinsi gani alienda kufa vitani na nini, mlisikiaka. Sasa baada ya kifo cha Suleimani naye kulizuka sasa shida. Taifa la Israeli walijigawa makundi haya mawili. Mtoto wa Suleiman akataka atawale, mwingine naye akataka atawale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sitaki kwenda huko. Nasema kwamba watajigawa vikosi vikosi. Sasa Taifa la Israeli lilijigawa kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza likaunda taifa linaloitwa Israeli. Israeli, na huo mji wa Israeli ulikuwa na makao makuu yanayoitwa Samaria. Kapitale yani hapo ilikuwa inaitwa Samaria. Ni mji uliokaa kaskazini katika ile nchi ya Yerusalemu kwa wale Wayahudi wote. Na kundi la pili lilikuwa la Wayahudi au Yuda, nchi ya pili. Hii ilikaa katika kusini na mji mkuu uliitwa Yerusalemu. Kwa hiyo kuna Israeli na Yuda. Makundi mangapi? Mawili. Sasa tuangalie huku chini, huku Yuda, huku kusini. Tuangalie tu kidogo hapo ndo tutamalizia. Kwa huku Yuda kulitawala wafalme 21. Wenyewe walitawala. Wafalme wangapi? 21 ndo walitawala kule chini. Na hawa wafalme wote, kuanza mfalme wa kwanza ambaye alikuwa Rehoboamu. Yaani baada ya Suleiman kufa, aliyeanza kutawala alikuwa Rehoboamu. Na kuanza hapo kwa Yeroboamu, huku Rehoboamu mpaka kufika kwa mfalme wa mwisho ambaye ni Sedekia, ni wafalme 21. Wafalme waliotumika sawasawa na mapenzi ya Mungu walikuwa wafalme 8. Wafalme ngapi? 8 tu ndio walikuwa wanaenda kuabudu, wanasikiliza Mungu anataka nini, wanafuata. Lakini wengine 13 walikuwa waabudu masanamu na walikuwa wanaenda mbali kabisa na mapenzi ya Mungu. Hao wafalme 8 waliokwenda pamoja na Mungu alikuwa ni mfalme Asa, mfalme Yoshafati. Sisemi mchungaji wetu anatoa jina la kikoani, la kitawala. Kulikuwa pia mfalme Joas, kulikuwa mfalme Anazia, kulikuwa mfalme Azaria, kulikuwa mfalme Jotham, kulikuwa mfalme Ezekia na mfalme Josia. Hawa walikuwa wanafuata vyenye Mungu anapenda. Na baadhi yao wengi walivunja vunja ile miungu ambao wafalme wengine walikuwa wanakutaniwa wanaweka. Sasa tuko katika kujitabiria. Tutajua kwa nini ninataja hawa watu hapa. Lakini sasa wengine 13 hawakuenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Walikuwa wanatumika kwa maslahi ya wanadamu wawaone, wengine walikuwa wanatumika kuabudu miungu, wengine walikuwa wanabeba nchi vile wanavyotaka wao. Sasa hawa wafalme, unabii ukaja kwamba wewe Bethlehemu Efrata, kwako ndiko kutatoka mtawala. Huyu nabii Mika anatabiri hivi, kulikuwa ni kipindi cha mfalme Yehoyakimu. Kwa nini alitabiri hivi? Ni kwa sababu Yehoyakimu yeye alikuwa mfalme kweli, mtawala, lakini alikuwa amewekwa na Warumi kwamba yeye aanze kuwa pale kama vile etiketi, aanze kukusanya kodi yote ya kule Yuda. Watu wote wa Yuda wanakusanya kodi, yeye anapeleka yote kwa nani? Kwa Wamisri. Yawezekana na wewe uko hapa, uko mkusanya madata ya Wakristo kupeleka kwa shetani. Hivi si kuna wakusanya madata hapa wa Wakristo? Anatafuta hata isiyokuwa taarifa, yeye anaunda kuwa taarifa. Nimesikia mama fulani hii, nimesikia yule kaka fulani hiki. Yeye ni mkusanya madata tu. Sasa hawa watu wa wakati huu wa Yehoyakimu, Mungu alichukizwa sana taifa lake kuwa linatozwa kodi, lakini kodi yote inaenda kwa nani? Kwa Wamisri. Ningeomba wewe ujitabirie, usiwe mkusanya madata wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema mkusanya madata, si mnaelewa? Mkusanya mataarifa. Yaani wewe ni mtafiti wa mataarifa tu. Usikie hey, basi. Ukisikia amate wewe unaenda kuipasua sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni hali ngumu sana na ni mbaya sana. Na inakuwa inatesa Wakristo wengi.
Unakaa kanisani miaka mingi, lakini wewe miaka yote yako ni kwamba unakusanya tu mataarifa na kwenda unaisambaza. Nini ambacho kilimpata huyu mfalme Yehoyakimu? Nini ambacho kilimpata baada ya yeye kuwa mkusanya madata au mkusanya kodi na kupeleka kwingine? Huyu alikuja kutekwa na jeshi la kutoka nchi ya Ashuru, wakampeleka wakamfunga, na kule kama alikufa alifia huko huko. Na hao wengine wa Ashuru waliacha wanamweka mtu mwingine pale ili kwamba atumike kwa maslahi yao na wenyewe. Waliweka nani? Waliweka mtoto wa Yehoyakimu, mtoto wa huyo mfalme tena. Huyo mtoto alikuwa anaitwa Yehoyakini. Ni majina mawili yanafanana lakini yanatofautiana. Yehoyakimu ni baba, Yehoyakini ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Halo? Ni kama vile mimi baba yangu anaitwa Mambo, mimi ninaitwa Miambo. Majina yanafanana, ukiandika kuna tofauti wa herufi moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo alivyokuwa hayo majina. Sasa huyu naye Yehoyakini ambaye kwa jina lingine aliitwa Yokonia au wengine walimuita tu Konia. Huyu alianza kutumika naye kwa maslahi ya hawa Waashuru. Hii itakuwa ni shida sana. Yaani huduma, kama uko na huduma kanisani au uko Mkristo, ukiwa unatumika ili watu wakuone, hauna chochote mbele za Mungu. Mwingine anacheza mpaka analala chini na kayamba ili kwamba watu waone huyo ndo bingwa. Sio kweli. Kazi unayofanya hapo ni sifuri. Wengine hata katika kutoa anataka atoe mpaka hata aseme hiyo tajiri tena kino nonsense kanisa. Ukitoa kwa sababu watu wakusifie, kwa Mungu sifuri. Ukiimba kwa sababu watu wakusifie, kwa Mungu sifuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii hali iliyokuwa hapa ya watu kutekwa tekwa mateka, watu kutumikia watu wengine, unabii ukamfikia Mika ukasema, wewe Bethlehemu Efrata, japo uko mdogo sana, lakini kwako wewe ndiko kutatokea sasa mtawala atakayeleta amani kwenye dunia yote, atakayewakomboa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka na wewe leo jitabirie kwamba japo niko mdogo, japo sina cheo mkanisa, lakini kwangu mimi ndiko kutatoka ukombozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hata kama ametesa wale wengine, lakini mimi nitaleta ukombozi wa kufuta ile aibu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliposikia Goliathi alivyokuwa anajinadi, anajisifu, nani mwenye atasimama kule? Mimi nitapigana naye. Aje sasa? Nyinyi mnasema mna Mungu. Mungu gani? Mungu ambaye hawasaidii. Daudi aliona kwamba hii sasa inakuwa too much. Hapana, hapana. Mimi nitapigana na wewe. Kaka akasema wewe hapa pia akasema hivi, utakufa. Daudi akasikia, no, mimi nitapigana naye. Japo sina experience ya vita, lakini nitapigana naye. Ifike nafasi na wewe useme kwamba mimi huu mwaka na mimi sitakubali kanisa lianguke. Sitakubali Yesu tena tukanwe. Imetosha jinsi watu walibeba beba mamimba, mimi nitafanya harusi. Imetosha jinsi watu wamepelekewa mataarifa, mimi nitakuwa nitasimama kukemea wale ambao wanapeleka mataarifa ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo kwamba Bethlehemu wewe ni mdogo, lakini kutoka kwako atatokea nani? Mtawala atakayekomboa Israeli katika dhuluma. Ningeomba mtu mmoja ajitabirie hivyo nilivyosema, itasaidia sana. Ina maana kwamba huyu nabii alisema kwamba huyu anayetabiriwa hapa Yesu ataweka ukomo wa mateka mateka ya watu wa Israeli, ataweka ukomo au mwisho wa kunyanyaswa kwenye uchumi wao, ataweka ukomo wa mambo yote yale ambayo ya kunyanyaswa. Basi hili somo linataka kutufundisha nini? Na sisi tutashika nini katika hili somo? Hili somo linatufundisha kwamba Tukikosa uhusiano mzuri na Mungu, tutakuwa siku zote mateka wa shetani, na huku tunasema kwamba tunatumikia Mungu. Tukikosa uhusiano mzuri tu na Mungu, tutakuwa watu wa kutekwa na Ashuru kila siku. Kila siku tutatumikia Ashuru. Ashuru tena ndo Babeli. Wengine labda watasema sasa hiyo Ashuru ndo nini? Babeli. Yaani wewe utakuwa mtumwa wa Babeli kila siku. Shetani atakutumia vizuri. Tena wewe utakuwa unatumika tena hapa na kwenye madhabahu na wapi, unajazwa, unatumika huduma za Mungu, lakini kumbe unatumika, shetani anakutumia pia. Hii ni ole sana. Hii ni ole sana. Biblia inasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto hawezi kulokela akiwa mkubwa. Hakuna mtoto ambaye anakuwa mtundu au anakuwa mnasemaje kulokela? Yaani mtoto anakuwa sasa ashikiki kwamba ameshakuwa mkubwa. Mtoto anaanzaga kutokushikika akingaliki mtoto. Sasa wewe mzazi, kama ukuweza kumshika huyo mtoto vizuri akiwa mtoto, unaandaa maisha yake yote awe mtumwa wa Babeli, awe mtumwa wa shetani, awe mtumishi wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tunavyoishi leo hapa ni matokeo ya malezi ya wazazi wetu. Kwa hiyo mtoto wako akiwa anakuwa, ninyi watoto ambao tuko hapa, ukiwa unakuwa na unasema kwamba hata kama wazee wetu na watu wakubwa ambao wananizidi wanakuaga wanaripotiwa ripotiwa kwa kanisa kutengwa kwa hiki na kile, mimi nitasimama kwa ajili ya kutetea imani, na kweli utaishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikosa uhusiano mzuri na Mungu utatumika siku nyingi, lakini siku zako zote za kutumika utakuwa ni mtu wa kutumikia shetani. Basi yawezekana kuna mtu anajifariji kwamba mimi natoaga sana sadaka, naombaga sana, na yashiriki kwenye ibada kila siku. Hata hivyo gari zangu zinakuwaga zinatumika kazi ya Mungu, na kuaga naomba Mungu, na kuaga natumika huduma nyingi sana kanisani. Kama haujajitabiria kwamba hivi ninavyofanya sitakosa mbingu, utaikosa mbingu na uko unafanya kazi ya Mungu. Kwa sababu shetani anaogopa sana maneno yako unayosema. Hata yeye mwenyewe kwa kukuloga mpaka aseme, tutaona kama utalamuka. Na yeye mwambie kwamba na mimi nitalamuka kwa jina la Yesu. Daudi alipoambiwa kwamba unanijia kwa upanga na nini? Unanijia kwa hiyo yako unadhani mimi ni ndege? Leo hii nyama yako italiwa na ndege wa angani. Yeye akasema kwamba na wewe unanijia na hiyo upanga. Mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nataka ujitabirie, kwa sababu ukiwa kinyume na mpango wa Mungu, hata kama ukitoa sadaka, Biblia inasema nini? Ukitoa sadaka sana, ukidhani kwamba hizo sadaka ndizo zitakusaidia wewe kuwa pamoja na Mungu, Biblia inatuambia kwenye Methali 15 mstari wa 8 kwamba sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Sasa wewe unatoa sadaka lakini iko chukizo. Kwanza Mungu hataki kuona hata hiyo sadaka yako. Ni cha muhimu kwanza uangalie uhusiano wako wewe na huyu Yesu ambaye anatabiriwa atazaliwa, ndipo sadaka yako ifanyike baraka kwako na kwa familia yako na nyumba yako. Unaweza kusema kwamba mimi nakuanga naomba sana. Naomba hivi. Lakini kwenye Yakobo 4:3 inasema nini? Inasema kwamba waomba vibaya. Hauna uhusiano na Mungu. Naleta mfano hapa. Lea asubuhi, Lea anamwambia Esther wake kwamba uende pale sokoni Fiesta uniletee ile chocolate ile chocolate. Ile dark chocolate nikule. Esther anamwambia kwamba sitaenda. Anakataa. Hivi hakuna watoto ambao wanakataa live live hapa Marekani? Mzazi anasema na anakataa. Basi mama Esther anasema basi siende kupika huku Marekani sije kufungwa. Anamwacha. Baadaye kidogo mama Esther tena anamwambia Esther, sitaki uwe na urafiki na yule mtoto wa pale kwa jirani. Wale hawana tabia nzuri. Sitaki siku moja nikuone. Hata pale usio unafika, wanaweza kukuharibisha maisha yako mbele.
Yeye kusema hivyo jioni, asubuhi tena yuko pale anaanza tena kucheza nao. Sasa huyu mtoto ambaye hafuati maagizo ya mama yake au baba yake, sasa mama yake yeye anakuja kule na kendi, anakuja na makendi zake 4 5 pale. Huyu mtoto akienda kwa yule mama yake, mama na mie kendi, mama yake atampatia. Ndivyo vilivyo watu wengi kwenye kanisa, hawana mahusiano na Mungu, wanaomba Mungu. Wewe hauna mahusiano na Mungu lakini unaomba Mungu. Sasa Mungu anashangaa, huyu hana mahusiano na mimi, sasa ananiomba nini? Yeye amejaa dhambi tupu. Yeye hana uga na mie, hata nikisema, hata nikituma wajumbe kwake astuki. Sasa anakuja kuniomba mimi yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwako atanitokea mtawala. Kutoka kwako wewe ndiko Mungu atatukuzwa. Usijivunie tu kuomba, kutoa. Kuna kitabu cha Amosi 5:23 ambacho watu wengine wanapenda kujisifia kwa sababu nakuaga naimba nyimbo sana. Mimi kwanza ni mtumaji. Tena mimi nikipiga muziki hapa mtacheza. Biblia inasema kama una mahusiano na Mungu, hapa kwa Amosi 5:23 kwamba niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Sitaki kusikia hata nyimbo zenu. Hawa wanaoambiwa hapa sio wapagani ambao wanacheza michiriko. Ni Wakristo. Watu ambao wanaingia kanisani wanaimba na kucheza. Kwa nini wanaambiwa niondoleeni kelele za nyimbo zenu? Ni kwa sababu ndani yao hawajajitabiria kuishi maisha na Yesu. Hawajajitabiria kwamba sitakuachaka tena wewe Yesu. Hawajajitabiria kwamba mimi na wewe shetani saa meta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijitabiria kwamba mimi nitakuwa wa Mungu siku zote na shetani hata niwezaka, na kweli shetani hatakuwezaka, na Mungu atajitukuza kwako. Na huyu Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu, ambao ndiyo jua la haki, na kweli litakuzukia. Sio hili jua feki ambalo watu walikuwa wanaabudu. Na kweli yeye Yesu atakuzukia maishani mwako. Watu watakuona wa tofauti, umebadilika, umekuwa mtu mwingine kwa sababu uko na Yesu. Sasa hapo ndo utaingia kwenye ibada na Mungu hatakwambia niondolee kelele za nyimbo. Atakuwa anaona sasa ni baraka, ni mafuta kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimesema kwamba ujitabirie. Usikubali watu wabaya kukutabiria. Usikubali mtu mwingine kukutabiria. Yawezekana kuna mtu anakutabiria kwamba hautaweza. Wewe bado ni mtoto mdogo. Mwambie mimi ni mtoto mdogo lakini niko Bethlehem Efrata. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi kunatokea mtawala. Niliye naye ni mfalme wa wafalme, sitashindwa. Kuna mtu ambaye anakuambia kwamba wewe maisha yako siku zote itakuwa hivyo hivyo ya giza tu. Mwambie kwamba hapana, niliye naye ni jua la haki. Ananiangazia usiku na mchana. Ndio maana kwenye Zaburi mwimbaji anasema jua halitakupiga wakati wa mchana na mwezi wakati wa usiku. Wewe siku zote uko kwenye mwanga, hautaishi kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umepata neno hata moja la kwenda nalo leo. Kwa hiyo kwenye maisha yako ujitahidi sana kuepukana na kufanya kazi ya Mungu na huku unaendea kwenye mambo ya giza. Kuna watu wengine yupo kwa Mungu tena anatoka hapa anaenda kwa wafumu, chanja chale, protection ya mwili, nini na nini, walozi wasinione. Wewe uko Ashuru, Babeli ndio umefungwa. Kuna watu wengine unakuja kanisani unaimba, lakini huko nje umeacha unavurugana na watu wengi. Na hata hapo ulipo hapa hivi unasema kwanza siwezi kukata karibu naye yule ni mwenye dhambi. Ile taarifa yenyewe ulisikia au kusikia hata na wewe. Mimi nilisikia ni yeye ndio yule. Huko huko na bado huko unasema ndio yule. Yaani wewe na wakala yule ambaye aliwekwa na Ashuru mko sawa sawa. Wewe unakusanya data tu unapeleka kwa shetani. Kuliko kufanya haya yote, nakupa siri sasa ya mafanikio ya kigiza. Kuliko kuwa kwa Mungu na kwa shetani, Ni afadhali uende kwa shetani moja kwa moja. Tena usiende hapa karibu. Uende kuonana na Lucifer, yeye ana kwa ana mwambie mimi nataka niwe maarufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaturuhusu kwamba mtenda dhambi na azidi kufanya nini? Na mtakatifu azidi kufanya nini? Kujitakasa. Kwa hiyo wewe usio mtenda dhambi tena unataka kuwa huku. Endelea sasa mpaka uende frima ile ya kweli. Kama ni kulomba ulombe sasa vya bien. Lakini ukiwa huku kwa Mungu, jua kwamba kuna jua la haki ambalo litakuzukia na wewe hautakuwa mdogo siku zote, bali utakuwa umembeba mtawala ambaye hashindi na chochote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watoto tuangalie huko. Watoto tuache tunarudia tu hivi vitabu ambavyo tumesoma na watoto kwa kumaliza. Tuseme Luka. Naomba watoto tu waseme kwa sauti kubwa. Luka. Luka. Sura ya kwanza mstari wa 26. Sijasikia sauti yenu. Luka 1:26. Sasa nyinyi mnaongea vizuri kunizidi. Tuseme Luka chapter 1 26. Haya, tuseme andiko la pili. Naona nyinyi mko vizuri sana kwa Kiingereza, nyinyi watoto mtanichekesha. Andiko la pili tuseme ile nyingine ambayo tumesoma hapa. Tuseme Mika. Mika sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa hiyo Mika kwa Kiingereza sijui. Tuseme Mika chapter 1. Mnakosea hivyo mkusikia? Mika chapter 5 verse 1 and 2. Tuseme andiko la mwisho sasa. Malaki. Malaki verse 4. Chapter 4. Malaki chapter 4 verse 2. Mseme kwanza 4 nisikie 4. Aje mnasema vizuri ni watoto mko vizuri sana. Tupigie makofi watoto wetu jamani. Hawa wanatuzidi Kiingereza hawa. Leo tumesema neno jitabirie. Tuseme wote jitabirie. Jitabirie. Muulize mwenzako unajitabiria nini? Muulize tu kwa sauti kubwa nisikie. Unajitabiria nini? Muulize utakuwa wakala wa shetani. Muulize tu mwenzako kwanza, utakuwa wakala wa shetani? Ask him. Ask. Uliza pale. Utakuwa wakala wa shetani? Muulize, muulize nisikie. Utakuwa wakala wa shetani? Muulize, Yesu atazaliwa ndani yako? Muulize nisikie, nisikie. Yesu atazaliwa ndani yako? Sema nisikie. Na huko mseme nisikie. Tuseme pamoja, Yesu atazaliwa ndani yako? Oh, nani ambaye anakubali kwamba Yesu atazaliwa ndani yake? Tunyoshe mikono tuone. Wengine wanakataa kunyoosha mikono. Okay, sawa, watoto mko vizuri sana na Bwana alibariki neno lake. Amen.